Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Mazeni.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume rehma na amani zimshukie yeye sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo inahusu kukaa vizuri na majirani. Hakika ya jirani ni mtu anaishi kando yako au nyumba 40 zinazokuzunguka, hao wote huwa ni majirani zako. Na Mtume amesema katika hadithi yake,
Assalamu alaikum.
ma nazala aljibrilu bil jari, hakuacha
Na sawa, endelea.
kunihusia mimi Jibril kuhusu majirani, hata dhanantu annahu
Sayuwarithuni.
sayuwarithuhu, mpaka nikadhania mimi mpaka nimridhishe yeye. Hakika hii hadithi inatuonyesha umuhimu wa jirani yako, na pia inatuonyesha kuwa tunafaa kukaa vizuri na majirani, kwani jirani pia ni njia moja itakayo kufanya uingie peponi unapokaa na jirani yako vyema. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aljaru haku, jirani ana haki zaidi, biswakbihi, kwa kukaribiana naye. Hii inatuonyesha kuwa pia jirani ana haki zaidi kuliko wewe unapokaa karibu na yeye. Moja katika haki hizo ni kumheshimu jirani yako. Hapo katika kuheshimiana na jirani yako ni umpe heshima anayofaa, idha awe ni Muislamu au awe ni kafiri. Lazima umpe jirani yako heshima. Njia nyingine ya kukaa naye ni ukae naye sawa sawa. Isiwe jirani yako wa Kiislamu unamtunza sana kumliko jirani huyo ambaye ni kafiri. Wote unafaa uwatunze sawa sawa. Kama ni kuwapa vitu au kuonesha mahaba, wote wape mahaba sawa sawa, iwe ni Uislamu au ni kafiri. Moja kati ya zingine ni anapokuwa mgonjwa ni umtembelee, umtilie dua na umuoneshe mapenzi. Hiyo pia ni moja kati ya nguzo ambayo inaweza mfanya jirani yako aliye kafiri kutaka
Asiyekuwa Muislamu sema kafiri.
asiyekuwa Muislamu atake kugeuka na kuwa Muislamu. Hiyo pia ni moja kati ya njia inayovutia wasiokuwa Waislamu kuja katika Uislamu na kuongeza umma katika Uislamu. Njia nyingine ya kukaa na jirani yako ni kumtembelea mara kwa mara, kumjulia hali na kumfanya awe karibu na wewe. Usiwe mwenye kumchukia jirani yako au kumuonesha madharau au kumfanyia matendo yatakayomkasirisha au kumuumiza, kwani hiyo itasababisha iwe moja kati ya sababu zako kutokuingia peponi. Mtume anatuhimiza sana sana kwa sana tukae vyema na majirani zetu, tuwapende, tuwatunze kama tunavyotaka kutunzwa sisi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuishi vizuri na majirani zetu. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.